Has raised a red flag. Remember Lot's wife.
Ilhali Yesu ameinua bendera nyekundu. Kumbukeni mke wa Lutu.
Remember the dangers of the world.
Kumbukeni hatari za ulimwengu.
Remember the dangers of apostasy.
Kumbukeni hatari za mwanguko wa imani.
Remember the dangers of being born again and backsliding.
Kumbukeni hatari za kuokoka alafu kurudi tena kwa dhambi.
Turn away from sin, the King is coming.
Anasema kwamba geukeni toka kwa dhambi, mfalme yuaja.
Receive Jesus.
Pokeeni Yesu, mwokoke, tembeeni katika utakatifu, wakati umekwisha.
Be born again. Walk in holiness. Time is over. The Messiah is coming.
Masia yuaja.
It's such a great privilege and honor to come to you in the mighty name of Jesus.
Kuja kwenu katika jina kuu la Yesu.
Genesis chapter 19,
Kitabu cha Mwanzo sura ya 19
verses 15 and 17. Let's begin from there.
mstari wa 15 hadi 19, tuanzie hapo.
He says, with the coming of dawn,
Anasema, kunako mapambazuko
the angels urged Lot,
malaika wakamhimiza Loti, wakamwambia, fanya haraka,
saying, hurry, take your wife
mchukue mke wako
and your two daughters who are here,
na binti zako wawili walioko hapa,
or you will be swept away with the city as the city is punished.
la sivyo utaangamizwa katika mji wakati mji utakapoadhibiwa.
When he hesitated,
Alipo sita sita,
remember the angels of God, God disguised them. He brought them like human beings, like mankind, like man.
kumbukeni ya kwamba malaika wa Bwana,
So they were not aware they're dealing with angels.
Mungu aliwabadilisha, hivyo basi akawaleta kama wanadamu. Hivyo basi hawakujua ya kwamba wanashughulika na malaika.
And so verse 16, it says, when he hesitated.
Kwa hivyo mstari wa 16 anasema ya kwamba alipo sita sita.
And later, we are going to look at a very important aspect of that hesitation.
Baadaye tunaenda kuangazia kipengele cha muhimu kabisa cha hiyo kusita sita.
When you hesitate,
Unapo sita sita,
when you decide to hesitate at this hour, the dangers involved.
unapoamua kuzubaa kwa wakati huu, hatari zilizopo.
When he hesitated,
Wakati alipo sita sita,
the man grasped his hand
wale watu wakamshika mkono wake
and the hand of his wife
na mikono ya mke wake
and of his two daughters and led them safely out of the city.
na binti zake wawili na kuwaongoza salama nje ya mji,
For the Lord was merciful to them.
kwa kuwa Bwana alikuwa na huruma kwao.
As soon as they had brought them out,
Mara walipokwisha kuwatoa nje, mmoja wao akawaambia,
one of them said, flee for your life.
mkimbie kwa ajili ya usalama wenu,
Do not look back.
msitazame nyuma
And don't stop anywhere in the plains.
wala msisimame popote katika tambarare.
Flee up there to the mountains,
Kimbilieni huko juu milimani,
or you will be swept away with fire by the judgment.
ama sivyo mtaangamizwa na moto ya hukumu.
That is one episode now that I want you to hold on to.
Hilo ni tukio moja sasa ambalo nataka mshike, kwa sababu mnaona wakati unapofika,
Because you see, when the moment comes, God and his elect,
Mungu na wateule wake,
God and those he has elected, he has chosen and loved,
Mungu na wale ambao amewateua, amewachagua na kuwapenda,
those he has destined to eternity,
wale ambao amewaamulia umilele,
and then he pulls them out.
halafu anawavuta nje.
When they were hesitant, hesitation, hesitancy.
Wakati ambapo walikuwa wanasita sita na kuzubaa.
Hold on to that. That is where I'm reaching this with you.
Shikilia tu hapo, kuna mahali ambapo ninawapeleka na hili
Regarding the church that has not prepared
kuhusiana na kanisa ambalo halijajiandaa.
and the dangers of failing to listen to the voice announcing, prepare ye the way, the Messiah is coming. Again, the same book of Genesis 19,
Tena kitabu hicho cha Mwanzo sura 19
verses 25 and 26, read together.
mstari wa 25 hadi 26, tusome pamoja.
He says, thus you overthrew those cities and the entire plain,
Anasema hivyo akaiteketeza miji zile zote na eneo lote la tambarare,
destroying all those living in the cities,
akawaharibu pamoja na wote waliokuwa wanaishi katika hiyo miji,
and also the vegetation in the land.
hata pia mimea yote katika nchi.
That is now talking about when the wrath of God, heaven has opened and poured wrath.
Hiyo sasa anazungumza wakati ambapo sasa mbingu imefunguka na akamwaga ghadhabu,
Like what is about to happen in the tribulation.
kama kila ambacho kiko karibu kutendeka katika majira ya dhiki.
And he says he destroyed the cities
Na anasema ya kwamba aliziangamiza miji na wote wanaoishi katika miji
and all those living in the cities, and also the vegetation of the land.
na pia mimea yote ya nchi.
Verse 26 he says,
Mstari wa 26 anasema,
but Lot's wife looked back.
lakini mke wa Loti akatazama nyuma.
But Lot's wife looked back.
Lakini mke wa Loti akatazama nyuma.
She looked back.
Aliangalia nyuma.
And she became a pillar of salt,
Hivyo akawa nguzo ya chumvi.
swept away by the judgment.
Aliangamizwa na hukumu.
That is what I want us to look at tonight.
Hicho ndicho nataka tuangazie usiku wa leo.
How do you prepare for the rapture of the church, which I'm yet to unveil to you?
Je, ni vipi ambavyo mnajiandaa kwa ajili ya unyakuzi wa kanisa? Ambayo
I'm first raising the red flag.
kwanza kabisa ninainua tu hiyo bendera nyekundu.
The failure to repent.
Kukosa kutubu, kukosa kuwa mtakatifu, kukosa kuwa mwenye haki.
The failure to be holy. The failure to be righteous. Verse 26.
Mstari wa 26,
But Lot's wife looked back
lakini mke wa Loti akatazama nyuma,
and she became a pillar of salt
naye akawa nguzo ya chumvi hadi leo hii.
until today. That is what I want to look at.
Hicho ndicho nataka tuangazie.
And she became a salt until today.
Na akafanyika chumvi hadi leo hii.
And people from all over the world always go to look at her.
Na watu kutoka kote kote ulimwenguni huwa wanaenda kumwangalia.
Now turn with me the book of Luke.
Sasa tazama, geukeni pamoja nami kwenye kitabu cha Luka.
Luke chapter 17.
Luka sura ya 17.
Once you are there, turn with me 31, 32.
Mara tu mkifika pale, geukeni pamoja nami katika mstari wa 31 na 32.
I want now to look at what Jesus himself said about that act by Mrs. Lot.
Nataka kuangazia kile ambacho Yesu mwenyewe anasema kuhusiana na hilo tendo la mke wa Lutu.
And he says in verse 30,
Na anasema kwenye mstari wa 30,
it will be just like this on the day the Son of Man is revealed. The Son of Man returns.
hivi ndivyo itakavyokuwa siku ile mwana wa Adamu atakapofunuliwa, siku ambayo mwana wa Adamu atakaporudi.
Jesus is now talking about his return, when he's going to come back.
Sasa Yesu anazungumza kuhusu kurudi kwake, wakati ambapo atakuja tena.
Luke 17, now we're on 31, 32.
Kitabu cha Luka 17, sasa tuko kwenye mstari wa 31, 32.
On that day, no one who is on the housetop and with possessions inside should go down to get them.
Katika siku hiyo mtu yeyote aliyeko kwenye dari ya nyumba, vitu vyake vikiwa ndani ya hiyo nyumba, asishuke kuvichukua.
Did you hear me well?
Je, mmenisikia vizuri?
And I'm saying this to a generation that loves possessions, worldly possession, worldly things.
Nami ninasema hii kwa kizazi ambacho wanapenda kabisa milki, kumiliki vitu vya kidunia.
Mrs. Lot looked back and she was swept away by judgment.
Mke wa Lutu aliangalia nyuma naye akaangamizwa na hukumu.
And here is the message for the church. Jesus himself now is making reference here.
Na hapa kuna ujumbe kwa kanisa ambao Yesu mwenyewe anaongelelea hapa.
On that day, no one who is on the rooftop, on the housetop,
Katika siku hiyo mtu yeyote aliyeko kwenye paa la nyumba,
with possessions inside,
vitu vyake vikiwa ndani ya hii nyumba,
should go down to get them.
asishuke kuvichukua.
Likewise, no one in the field should go back for anything that's left in the house.
Vivyo hivyo mtu aliyeko shambani asirudi nyumbani kuchukua chochote.
In other words, there is an urgency, an immediacy, an imminency.
Kwa maneno mengine, kuna udharura, kuna ugafla, kuna ugafla ya kwamba kimbia kwa ajili ya maisha yako, ya kwamba afadhali ujiende hapa, itakuwa mbaya kabisa hapa,
Was a flee for your life. It's going to be bad here. It will be bad here. It will be very bad. The wrath of God will be poured.
itakuwa mbaya kabisa, ghadhabu ya Mungu itamwagwa.
And he's saying that anybody on the rooftop,
Na anasema kwamba mtu yeyote aliye juu ya nyumba, siku hiyo itakapofika,
when that day arrives, and you have possessions, goods,
na unazo mali, una bidhaa na pesa kwa nyumba,
and money in the house, don't attempt to enter there to remove your things and money. Don't say, honey, I have to take only the money, only the money, please, only the gold, only the money. Allow me just take the money alone.
Usijaribu kusema ya kwamba ati unaenda huko kuchukua pesa, kusema ya kwamba tafadhali mpenzi, kipenzi, niruhusu tu nichukue tu pesa peke yake, niruhusu tu.
Kipenzi. That's a lot of money, honey. I can't let it go.
Hiyo ni pesa nyingi kabisa kabisa mpenzi, usiniruhusu tu niiache hivyo.
He's saying, you cannot, don't say that. Don't try.
Anasema kwamba usijaribu kusema hivyo.
And he's saying that if you are in the field,
Na anasema kwamba ukiwa shambani
don't try to run back to the house to get your passport and some money or whatever.
usijaribu kukimbia kwenda tena katika nyumba ili kwamba kuchukua pasipoti yako na pesa ama chochote kile.
And the same thing happens today.
Na jambo sawia kinatendeka leo hii.
Today, when you hear that fire has consumed a building,
Leo hii ukisikia ya kwamba moto umepata kuwaka katika jumba,
the thing that kills people most today in the fire
mambo ambayo huua watu kwa wingi kabisa siku hizi katika moto
is people trying to rush in to take their money always. That is what has killed a lot of people in this age.
ni watu wakijaribu kukimbia,
Trying to enter and take the money before the fire guts everything.
ni watu kujaribu kuingia pale ndani ya nyumba na kujaribu kuchukua pesa, kujaribu kuchukua vitu vya dhamana.
Trying to take treasures. When fire comes into a building,
Wakati moto unapokuja katika jengo, katika haya majira,
in this age, what has killed people is always trying to rush there to take the treasure, the money they had kept. They normally get burnt in there.
kile ambacho kimeua watu wengi kabisa siku hizi ni kwa wakati ambapo wanajaribu kurudi pale na kuchukua pesa.
Jesus is saying, don't do it. Don't try.
Yesu anasema kwamba usifanye hivyo, usijaribu kwa siku hiyo.
On that day. And then he says, verse 20, verse 32,
Halafu anasema kwenye mstari wa 32,
remember Lot's wife. Period. Done. Remember Lot's wife.
mkumbukeni mke wa Loti.
Remember what Lot's wife did.
Kumbukeni kile ambacho mke wa Loti alifanya.
This is amazing.
Hii yashangaza.
The Lord is talking very deep here to this generation that loves things and materials.
Bwana anazungumza kwa vilindi kabisa kwa kizazi hiki ambacho wanapenda bidhaa na fedha na mali.
You saw very clearly
Mliona kwa wazi kabisa
that in that vision of the rapture that God of heaven gave me to bring to you,
ya kwamba katika hayo maono ya unyakuzi ambayo Mungu wa mbinguni alinipatia nipate kuwaletea
for the church in Moscow,
kwa ajili ya kanisa la Moscow, kanisa kule St.
the church in St. Petersburg,
Petersburg,
the church all over the earth in Helsinki,
kanisa kote kote duniani Helsinki, Bwana anasema
the Lord is saying that the possessions of this earth,
ya kwamba mali za ulimwengu huu,
the things of this world, will finish this generation into hell,
vitu za ulimwengu huu zitamaliza kizazi hiki hadi jehanamu,
will cause them to miss the kingdom of God.
itawasababisha wapate kukosa ufalme wa Mungu.
And Jesus himself, when it comes to the day of his return,
Naye Yesu mwenyewe inapokuja kwa siku ya kurudi kwake,
there are many figures in the Bible he could have used.
kuna mifano mingi katika Biblia ambayo angetumia.
There are many people in the Bible he could have used
Kuna watu wengi katika Biblia ambayo angetumia
as an example to warn the church.
kama mfano ya kuonya kanisa.
But Jesus uses somebody whose soul was lost eternally.
Lakini Yesu anamtumia mtu ambaye nafsi yake ilipotezwa milele.
And here you see the Lord Yahweh
Na hapa mnamwona Bwana Yahweh
using an example of somebody that lost their soul eternally in hell
akitumia mfano wa mtu ambaye alipoteza nafsi yake milele jehanamu,
to warn a generation that is complacent. Hallelujah.
ili kwamba kuonya kizazi ambacho kina mazoea
And warn them about complacency.
na kuonya kuhusiana na mazoea.
And the Lord says, remember Lot's wife.
Naye Bwana anasema ya kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
God raising a caution,
Mungu akiinua tahadhari, akiinua onyo kwa hiki kizazi
raising a warning to this generation regarding the coming of the Messiah.
kuhusiana na kuja kwa Masia.
And God saying that when it comes to the coming of the Messiah, he does not say, remember who.
Naye Mungu akisema
He said, remember what happened to Lot's wife.
ya kwamba inapofikia kwa kuja kwa Masia, hasemi ya kwamba kumbukeni mtu fulani, anasema ya kwamba kumbukeni mke wa Lutu.
And the Lord knows very well
Naye Bwana anajua vyema kabisa
that the story of Lot's wife, the narrative of that woman,
ya kwamba hadithi ya mke wa Lutu, hadithi ya huyo mwanamke ni nguzo kubwa, kwa sababu huyo mwanamke
is a monument. Because that woman, even though she lived in Sodom
hata ingawaje aliishi katika Sodoma na Gomora, huyo mwanamke
and Gomorrah, that woman had the privilege of having a righteous husband.
alikuwa na ile tunku ya kuwa na mume mwenye haki.
She had the privilege and advantage of a holy husband.
Alikuwa na ile tunku na ile uzuri wa kuwa na mume mwenye haki.
She had an advantage of having a holy husband.
Alikuwa na yale manufaa ya kuwa na mume mtakatifu.
She had the
Ya kuwa na mume ambaye anamcha Mungu.
But you remember when the two men came, the angels clothed like men, when they reached the gate of Sodom.
Lakini kumbukeni, wakati wale malaika wawili ambao walikuwa wamevikwa kama wanadamu walipofika katika lango la Sodoma,
Remember, they found Lot at the gate.
kumbukeni ya kwamba walimpata Loti katika lango.
That is when Lot listened to them and Lot said, realized, no, these are holy servants of God.
Hapo ndipo Loti aliwasikiliza na kugundua ya kwamba hapana, hawa ni watumishi watakatifu wa Mungu.
And Lot told them, no, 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 this place is a bad place, come to my house.
Na Loti akawaambia kwamba hapana, hapana, hapa mahali ni mahali pabaya kabisa, tafadhali njooni katika nyumba yangu.
He secured them. So Lot was at the gate.
Hivyo basi Loti alikuwa katika lango,
The gate of Sodom, gate of the city.
katika lango la Sodoma, katika lango la mji.
Only rich people were at the gate of the city.
Ni watu matajiri tu peke yake ndio walikuwa katika lango la mji.
The wealthy people of the city alone had positions at the gate of the city, seated there, waiting for merchants.
Watu matajiri peke yake wa mji ndio ambao walikuwa na nafasi katika lango la mji wakiwangojea wafanyabiashara.
It was a lofty place.
Ilikuwa mahali pa juu kabisa pa mashuhuri.
Only the wealthy and the prophets of Yahweh sat at the gate.
Ni watu matajiri tu na manabii wa Yahweh ambao waliketi katika lango.
So you can tell that Lot was wealthy.
Hivyo basi mwaweza kutambua ya kwamba Loti alikuwa mtu tajiri.
So you are beginning to understand what disturbed this woman.
Hivyo basi mnaanza kuelewa kile kilichosumbua huyu mwanamke,
And you are beginning to understand the warning to the present generation of church.
na mnaanza kuelewa onyo kwa kizazi cha sasa hivi la kanisa.
Material possession,
Rasilimali, kumiliki rasilimali, utajiri wa kifedha, kufanikiwa kifedha.
financial wealth, financial success. I am coming to you.
Ninakuja kwenu.
And he's saying that you can read into this. Remember Lot's wife. When Jesus raised this warning, there's so much you can read from this.
Na anasema ya kwamba wakati ambapo Yesu aliinua hili onyo ya kwamba kumbukeni mke wa Lutu, kunayo mengi kabisa ambayo mnaweza kujifunza toka kwa hii, kwa sababu mnaweza kuona kwa wazi kabisa
Because you can see very clearly that these angels of Yahweh from heaven were taken into Lot's house.
ya kwamba hawa malaika wa Yahweh toka mbinguni walipelekwa katika nyumba ya Loti.
So this Mrs. Lot had so many advantages.
Hivyo basi huyu mke wa Loti alikuwa na manufaa mengi.
She had so many privileges that other people did not have.
Alikuwa na tunku nyingi kabisa ambazo watu wengine hawakuwa nazo.
It sounds to me more like a church I know.
Inanionekania zaidi kama kanisa ambalo ninajua.
He's saying that this woman even tended, she served the angels of God, the messengers from heaven.
Anasema ya kwamba huyu mwanamke hata aliwahudumia wajumbe wa Mungu, malaika toka mbinguni.
She must have served them food and drink.
Ni lazima aliwapatia chakula na kinywaji.
This woman must have sat and fellowshiped with them.
Ni lazima huyu mwanamke aliketi na akashiriki na wao.
This woman, if I read for you right, you saw even the angels held her hands and said, get out of here.
Huyu mwanamke
Even touched her own hand, and pulled her out of the gate.
kama niliwasomea vyema kabisa, mliona ya kwamba hata malaika wa Bwana walimshika mkono wakamtoa nje ya lango.
She had so many advantages.
Alikuwa na manufaa mengi kabisa.
This woman was related to Abraham, the righteous man, the father of faith, related through Lot.
Huyu mwanamke alikuwa na ukoo wa Abrahamu, mtu mwenye haki kabisa, mtu mwenye imani kuu.
But you can see what happened to this woman.
Lakini mnaweza kuona kile kilichomtendekea huyu mwanamke
And the lesson that Jesus wanted you to learn when he said, remember Lot's wife.
na lile funzo ambalo Yesu alitaka mjifundishe wakati aliposema ya kwamba mkumbukeni mke wa Loti.
Remember that when they are pulled out,
Kumbukeni ya kwamba wakati ambapo walimtoa nje,
this woman had the warning of God from the angels of God themselves, those who have come from heaven.
huyu
Aye.
mwanamke alisikia onyo la Mungu kutoka kwa malaika.
Those who have come from heaven, they have been sent by Yahweh, they have met Yahweh, Yahweh has given them the word, they heard the voice of Yahweh and came to warn them. They heard from them. She heard the warning. It sounds me so much.
Huyu mwanamke alisikia onyo la Mungu Baba kutoka kwa malaika wa Mungu wenyewe, malaika wa Mungu ambao wamekutana na Mungu, ambao Mungu Baba amezungumza pamoja nao na akawapatia onyo, halafu akakuja
that they are going to destroy this place.
na akasikia onyo lao ya kwamba wanaenda kuharibu hapa mahali.
This woman had the command of God telling them, run away, flee from here.
Huyu mwanamke alisikia amri la Mungu Baba akiwaambia ya kwamba torokeni toka hapa, naenda kuangamiza mahali hapa.
This woman received the instruction of God through the angels of God, clothed like human.
Huyu mwanamke alipokea maagizo ya Mungu Baba kupitia kwa malaika wa Mungu ambao walikuwa wamevikwa kama wanadamu.
But as they left,
Lakini walipoondoka,
this woman turned. She disobeyed the instruction and command of Yahweh.
huyu mwanamke aligeuka, alikosa kutii maagizo na amri la Yahweh.
And she looked back.
Akaangalia nyuma.
This woman did not trust God.
Huyu mwanamke hakumwamini Mungu.
God said, don't look back, you will be swept.
Mungu alisema ya kwamba usiangalie nyuma, utaangamia.
This woman's heart was not in God.
Moyo wa mwanamke huyu haukuwa ndani ya Mungu.
The heart of this woman was in the wealth that she left back. She left back there the wealth. This woman loved the world.
Huyu mwanamke aliupenda ulimwengu.
Her heart was in Sodom. Her heart was in the world.
Moyo wake ulikuwa katika Sodoma, moyo wake ulikuwa katika udunia.
And the world was in the heart of this woman.
Na udunia ulikuwa katika moyo wa huyu mwanamke.
That sounds me more like a church I know.
Hiyo yanionekania zaidi kama kanisa ninalolijua.
There is a church of this day that still loves the world.
Na kunalo kanisa la majira haya ambalo bado linapenda udunia.
Aye. This woman, Mrs.
Hey!
Lot,
Huyu mwanamke mke wa Lutu.
Jesus says, remember Lot's wife.
Yesu anasema kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
The Bible warns us in the book of 1 John.
Biblia inatuonya kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza.
1 John chapter 2,
Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2
verses 15, 17.
mstari wa 15 hadi 17.
He says the following.
Anasema yafuatayo:
Do not love the world
msiupende ulimwengu
or anything in the world.
wala mambo yaliyoko ulimwenguni.
If anyone loves the world,
Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu,
the love of the Father is not in them.
upendo wa Baba haumo ndani yake.
For everything in the world,
Kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu.
the lust of the flesh, the lust of the eye, and the pride of life comes not from the Father, but comes from the world. The world and its desires will pass away.
Ulimwengu na tamaa zake unapita,
And whoever does the will of God will live forever.
bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele.
This woman loved the world.
Huyu mwanamke aliupenda ulimwengu,
And Jesus did not take any other example.
naye Yesu hakuchukua mfano mwingine wowote.
This woman was close to the angels from heaven.
Huyu mwanamke alikuwa karibu sana na malaika toka mbinguni.
He reminds me of somebody called Judas Iscariot.
Yaani kumbusha mtu aitwaye Yuda Iskariote.
He was so close to the Lord,
Alikuwa karibu sana na Bwana, lakini aliupenda ulimwengu,
but he loved the world. And on that day he was swept away.
na katika siku hiyo akaangamizwa.
His soul was lost forever.
Nafsi yake ilipotea milele.
This also reminds me very much
Hii pia nikumbusha vyema kabisa kuhusu Gehazi.
about Gehazi. He was so close, but yet very far.
Alikuwa karibu sana, lakini badala yake alikuwa mbali kabisa.
The love of the world comes not from the Father.
Upendo wa ulimwengu hautokani na Baba.
This reminds me of Joash.
Hii yanikumbusha kuhusu Yoashi.
There are many examples, but the Lord chooses this woman
Kunazo mifano mingi, lakini Bwana anamchagua huyu mwanamke
and he says, remember Lot's wife.
na anasema kwamba mkumbukeni mke wa Lutu.
God warning this generation
Mungu akionya hiki kizazi
about life on this earth, the love of the things of the world.
kuhusu maisha hapa duniani, upendo wa vitu vya ulimwengu, ikiwa itaingia katika moyo wako inaweza kukusiaga.
If it enters your heart, it can crush you. Blessed people.
Watu wabarikiwa.
And Jesus said,
Na Yesu akasema
remember Lot's wife.
kumbukeni mke wa Lutu.
Jesus has raised a red flag. Remember Lot's wife.
Ilhali Yesu ameinua bendera nyekundu, kumbukeni mke wa Lutu.
Remember the dangers of the world.
Kumbukeni hatari za ulimwengu.
Remember the